Tukisema sekeseke maana yake ni kwamba linazungumzwa zungumzwa sana.
Ila kwa nini tusianzie polisi?
Tuanze polisi.
Ya, tuanzie polisi.
Naam, tukianzia polisi, taarifa ambayo tuko nayo kuhusiana na polisi, taarifa ya leo majira ya saa 11 asubuhi timu ya polisi Tanzania imepata ajali wakati ikitoka mazoezini kwenye uwanja wa TPC uliopo kwenye kiwanda cha sukari TPC Moshi na kupelekea majeruhi kwa wachezaji 16 ambao ni Gerard Mdamu ambaye yeye amevunjika miguu yote miwili, Abdulaziz Makame, Pius Buswita, Darweshi Saliboko, Deusdedit Cosmas, Salum Ali, Abduli Maliki Adamu, Idi Mobi, Marcel Kaheza, Shabani Stambuli, Yahaya Mbegu, Datsi Peter, Mohamed Bakari, Mohamed Yusufu, Kasim Haruna, Christopher Joni, George Mketo ambaye ni dereva na Vincent Ngonyani ambaye ni dereva. Wachezaji wote hawa wapo KCMC wakiendelea na uchunguzi wa daktari. Chanzo cha ajali bado kinachunguzwa kwa mujibu wa taarifa ya awali ambayo imetolewa na Hassan Juma ambaye ni afisa habari wa kikosi cha polisi Tanzania leo tarehe 9 mwezi wa 7 2021. Ajali hiyo.
Ya, ajali na polisi wamebakisha michezo miwili ili kutamatisha ligi, na ukiangalia majeraha ambayo wamekumbwa na baadhi ya wachezaji katika kikosi, ni sehemu ya wachezaji muhimu pia kwenye timu. Unaona kuna baadhi ya wachezaji ambao wamehudumu kama si nusu ya msimu basi ni karibu msimu wote huu wamekuwa ni sehemu ya kikosi, kwa wamekumbana na changamoto, na si tu kwamba kuwa wamehudumu. Kwanza ajali kama ajali haijalishi tu kwamba imewakuta wao kama wachezaji, bali ikimkuta tu mtu yoyote kwa mazingira yoyote huwa kuna changamoto ambayo anakuwa anakutana nao. Kwa hiyo kweli tukiri kwamba changamoto ambayo wamekutana nayo kama binadamu, sasa hata ukitoa kwenye nafasi hiyo ya kuwa wachezaji, ni changamoto ambayo kimsingi huwa inaleta athari mbaya sana. Ukiangalia moja ya mchezaji hapo na ambaye amevunjika miguu yote miwili, na ukiangalia wachezaji sehemu yao ugali wao upo kwenye miguu, kwa maana miguu ndio ambayo huwa inafanya kazi. Kwa maana yake atakuwa si sehemu ya kufanya kazi ya kile ambacho kilikuwa kinampa kipato kila mwisho wa mwezi, huenda sasa ikamchukua muda mrefu na hatujui hali itakavyokuwa kwa huko baadaye, kama ataweza kurudi. Atuombee iwe hivyo, tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie heri aweze kurudi kuendelea na majukumu yake kwa kadri muda utakavyozidi kwenda. Lakini kwa wao wengine ambao wanaonekana kuwa majeraha si makubwa sana, basi warejee katika hali zao za kawaida na warejee ndani ya mchezo. Lakini kwa ujumla tunatoa pole kwa Polisi Tanzania kama klabu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia tunatoa pole kwa wanachama, viongozi na wadau wa Polisi Tanzania. Lakini kwa ujumla tunatoa pole kwa wadau wa michezo, hata kwako pia Emmanuel Charles, na mimi nakupa pole kwa sababu wote ni wadau wa michezo na kitu ambacho kimetokea.
Sisi wote ni wadau.
Hata nimeona vilabu vingi kwelikweli, nimebahatika kuona Ruvu Shooting, Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine, huenda sikubahatika kuona, lakini hivyo kwa haraka haraka nimeona wametoa na machapisho Tanzania Prisons wametoa, Dodoma Jiji nimeona kwa hizo ambazo nimezipitia, nimeona kabisa vilabu na pia kuhusu Azam Media kama chombo na wametoa, ambao pia ni wadhamini wa ligi. Kwa hiyo moja kwa moja wametoa kama media, lakini pia ni sehemu ya wadhamini wa ligi. Kwa unaweza ukaona kwa namna gani tukio hili lilivyokuwa limegusa kwa maeneo hayo ambayo tumeweza kuyataja. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa maana kwa mshtuko ambao umetokea, lakini kitu cha msingi zaidi tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu ajalie warejee katika afya yao kwa katika hali zao za kawaida.
Naam kabisa, kuhusiana na kikosi cha polisi Tanzania ambacho chenyewe kinajiandaa na michezo yake ambayo imeweza kusalia na hatimaye waweze kurejea na kuweza kuungana na pilika pilika za ligi kuu soka Tanzania bara kama kawaida, nasi tunaombea waweze kurejea na hatimaye mambo yaweze kuendelea. Bado tunazo taarifa nyingi ambazo tunaendelea kuzitazama hapa hapa Uhondo TV. Kubwa, hakikisha unakuwa karibu nasi kwa maoni yako, basi tuandikie hapo nasi tutakuja kutazama kile ambacho utakuwa umetuandikia. Bwana, swala la mkataba.